Kinyume chake ni mwanamke ambaye daima amvutia mumewe katika mambo ya kidunia na mambo ya kuisahau akhira. Mazungumzo yake yote na fikra zake zote afikiria dunia peke yake, na hawa wako pia wengi. Moja mbili, twende zetu bwana, wapi? Dubai, tukatembee. Hakwambii twende umra huyo hata siku moja, kwambia twende zetu umra tukafanya umra, twende zetu haji. Ah, taabu kule, taabu. Kwa hivyo twende wapi bwana? Twende zetu Dubai sisi bwana, tukapumzike. Aende kule akastarehe, arudi zake. Hajaketi wiki moja wiki mbili, twende zetu cottage tukastarehe. Ya pili hiyo, apelekwa arudi. Nataka kwenda kuswali alfajiri bwana jamaa. Ah, giza saizi bwana, hatari, we swali tu hapa ulale. Yani balaa chungu nzima, hasaidii chochote katika akhera. Waona wazi huyo yuandidimiza huyo, mi mwenyewe ndiyo huyo, kisha mwenzangu anizidishia. Na kuona siku hizi unkuwa sunna nyingi, na kuona mweka ndevu hapo na kuvaa nguo fupi fupi hizo. Haya mambo yakianza, alafu taoa mke wa pili wewe. Umeona maneno kama haya ndio yasikia kwa mwanamke muovu ambaye amuona mume wake aelekea katika akhira, katika kufanya mambo ya kheri, yeye ndiye wa kwanza kutaka kumdidimiza katika dunia. Haya pia yafanyika. Kuna ikhwa walipoanza iltizam na kushikamana na sunna, wake zao waliomba talaka. Kwa nini ashikamana na sunna? Kwa nini amwamrisha mkewe avae nguo au vazi la stara, ajistiri vizuri? Mke wangu jistiri vizuri, kumbe hivi haifai. Au nzidi unkuwa mswalina sana wewe, mwisho maisha yami siyawezi bwana, mwisho ni wate. Kama huyu akishakwambia hivyo, basi ni neema Allah amekuletea, mpe nasaha. Hataki basi billati hiya ahsan, faimsakum bima'rufin au tasrih biihsan. Allah atakupa kheri kuliko huyu. Kwa hivyo mwanamke mu'mina anayekusaidia katika jambo lako la akhira ni neema na ni kanz, shikamana nayo usiiache.